Wataka mayai mangapi?
Yote yaliyomo, hata kama nitenga zima, mie ndio biashara yangu.
Lakini bei hizo wazijua. Yai moja mie nauza 300.
Hata kama ni shilingi 500, mie nataka mayai.
Lete mkoba.
Mbona mkoba ni mtupu?
Hamuna yai hata moja.
Sasa ukanileta huku ukanipotezea muda wangu.
Yekuwa lakini yashaibiwa.
Yashaibiwa?
Tena mwizi wangu mie nanjua, lakini subiri.
Mbona sema wanikimbia?
Kombo niacha na jambo langu. Mwinyi, maliza kutia uzu uje tutete kidogo.
Lakini hayo maneno si mangi.
Wingi wa maneno na udogo wa maneno yategemea na wewe mwenyewe utakavyowapokea.
Kama ni mangi, twende msikitini kwanza tukaswali ndio tuzungumze.
Dini na dunia. Njoo nisikilize hayo kwangu kwanza.
Haya.
Mwanao Kadondo ndani yumo?
Lakini salama?
Salama usalimini, utajua hapo atakapofika.
Kadondo! Kadondo we! Hebu njoo.
Mwinyi, mpige mwanao.
Nimpige? Ah, nimpige na kosa gani?
Mwanao kanibia mayai yangu.
Naiba mayai?
We, nyamaza nisije nikakufikisha. Ngevue. Kunibia mayai yangu bata zima wewe.
Sasa utamfikisha vipi? Eh? Una ushahidi gani?
Mie sina ushahidi, lakini hakuna asiyejua hapa kijijini kama mwanao mkijivi.
Ah, sasa Mau, kama huna ushahidi, huyu mtoto nimpige. Akija mwingine ana ushahidi nimpige. Huyu siwezi nikampiga tu si ngoma. Au hii ngoma ya uganga hii. Kama kila jii apiga tutu ile ku ku ku, sitamuua huyu.
Basi kama wewe waogopa kumuua, tamuua mie huyu.
Utamuua?
Tamuua he? Wewe si wacha mwana kulia.
Sikiliza Mau. Mau, badilisha kauli hiyo.
Sibadili. Tena nakupa siku hizi mbili utamkuta maiti huyu.
Siku mbili.
Siku mbili tu.
Utamuua.
Tamuua.
Ah, haiwezekani.
Nakuumiza na wewe.
Sikiliza.
Subiri, subiri Mwaji, sikasema atamuua.
Tamuua.
Sikasema atamuua.
Tamuua.
Muua.
Na nyamaza siku mbili mkoba
Wewe nakuja kufuata mkoba wangu msije uchana.
Kisirani tu.
Mimi kurudia tena. Maulidi, badilisha kauli.
Sibadili.
Badilisha kauli hiyo.
Sibadili.
Waona Waswahili hawa? Eh? Wana ushahidi gani wa kusema kama mwanangu mie? Wewe Kadondo. Kadondo kwa mwanangu hatuna bahati. Hadi ujiweze sana. Ushasikia hiyo? Twendeni ndani. Haiwezekani hivi mke wangu.
Kadondo jana kwenye hesabu kumpata ngapi?
Ndapata zero.
Alo, Kadondo sasa utakisoma. Hata wenzetu.
Skuli bwana.
Sasa nini? Twende tuchelewa.
Naona kizunguzungu na moyo kwenda mbio.
Basi chini. Haya, vipi nikaite watu?
Au sitatu. Wenda zako tu skuli. Utachelewa.
Haya, vipi kukaa hapa?
Nenda kwenda nyumbani.
Wewe pekee?
Siogopi.
Kadondo, una nini? Mbona kulala hapa?
Naumwa kizunguzungu.
Au kumpigwa? Inuka basi uende kwenu.
Siwezi. Nichukua nipeleke nyumbani.
Mimi kwa kukupeleka sikupeleki. Mazali sijui kilichokukuta. Habari ya kuja jitafutia kesi ya bure, mimi mambo hayo siyataki. Cha msingi subiri nikamwite babako. Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi.
Eh.
Hebu njoo mara moja.
Angoja najitayarisha kwenda msikitini baba. Naja.
Hivi sasa mnamkuta Kadondo njiani kalala pale Anaanguka.
Kadondo yupi?
Ule mwanao.
Mwanangu Kadondo?
Ehe.
Ah, mwanangu asubuhi kana waza kwenda sukuli.
Hayo skuli ninakuta njiani kanaanguka pale.
Kamkubwa.
Ehe.
Haya.
Hivi sasa twenzetu.
Hebu twende.
Jamaa yukanawa kwao. Kankuja lala hapa. Watoto wa siku hizi. Yako kwa hebu soma. Lala hivi lakini.
Ah, mawa njua huyu Kadondo ni msumbufu huyu.
Watoto we. Watoto we. Oho. Au kana homa.
Hebu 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 hebu.
Kabisa.
Hebu hebu. Kadondo. Kadondo.
Ah, kele katala.
Kadondo.
Mzee Mwinyi. Naona kashakata roho.
Kashakata roho. Kadondo. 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 Kadondo.
Sitahamidi mzee Mwinyi, sitahamidi, sitahamidi.
Sikilizani.
Sikiliza.
Hebu tumbebeni kwanza tumpeleke huko nyumbani.
Sitahamidi, sitahamidi. Kuna nini? Nafanya nini? Kadondo.
Mke wangu Kadondo kashakufa.
Niache. Stahamili kwanza. Kwanza. Mungu astahamili.
Nasema mke wangu nyamaza. Nyamaza.
Stahamili mama.
Hapa hapa fanyi mazishi mpaka nini nikachukua kichwa cha Mau kike hapa.
Usijafanya hivyo.
Ndio nifanye mazishi ya mwanangu. Wao na wakafanya mazishi ya maiti wao. Sikubali, sikubali mie kabisa kuonewa. Kwa nini anifanyie hivi? Aniulile mwanangu mie huyu. Eh? Sikubali, lazima na mimi nichukue kichwa. Kama nkuzika wao wazike na mie nizike. Mau! Mau! Nakuita Mau! Mau wa wanje nkule. Eh? Kwa sababu wewe Mau uliniahidi na ukanipa siku mbili tu kama utaniulia mwanangu. Na kweli kushamua Mau. Na mie leo nakuahidi kama Mau mpaka nkuwe nchukue kichwacho ndio nkazike mwanangu na mie. Wewe si hodari? Mawa!
Sikiliza Mwalimu Mwinyi. We sasa hapo wakosea.
Nakosea mie? Anekosea ni Mau, aneniulia mwanangu.
Ikiwa Mau kakosea, unatakiwa wewe utumie habit ya utu uzima. Tuiachie sheria itumie mkondo wake.
Sikiliza nikwambie, huyu tatu kafanya nini? Huyu atakimbia mpaka tungwile hapa hapa.
Hakukimbii. Kinachotakiwa tuufunge mlango, tupige simu polisi waje wanchukue.
Haya.
Funga mlango.
Haya haya. Hilo kunisaidia kidogo. Lakini kwa hili sikubali hata siku moja mpaka huyu mmule leo.
Salamu alaikum. Na mimi nataka munichukue kidogo.
Haya, wenda wapi?
Huku mjini huku. Lakini mtakapofika mtaniacha.
Haya, ingia.
Huku nyuma huku eh?
Eh, ingia.
Haya haya. Kumbe na kwenye gari kuna wengine.
Wewe ndo Mau Mpemba?
Unijuaje?
Wewe mtu maarufu sana.
Kweli kweli, he? Pote hapa unijua mie.
Na wewe ndio ulimuua mtoto wa mzee Mwinyi?
Mwani nye?
Mimi nakuuliza tu, wewe ndio uliyemuua mtoto wa mzee Mwinyi?
Yule sijamuua mie. Yule kankufa kwa sakwe kufika.
Lakini si ulisema kama utamuua?
Ile kwa kauli tu.
Ah, ilikuwa kauli eh?
Sijamuua mie.
Sasa kama ni kauli, kama ulifanya kweli, tutajua mbele ya safari.
Ah!
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako. Chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia. Oh, fumbua macho yako, fumbua, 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 fumbua macho, fumbua, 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 fumbua macho, macho kodo, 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 fumbua macho, macho